Anayeandika somo langu naitwa Roho Mtakatifu ni nini?
Yes.
Watu wengi wanaishi katika dunia na ni waumini wazuri, wanasali, wanaingia kanisani na kutoka, na wamekuwa wakisikia kitu kinaitwa Roho Mtakatifu, lakini hawajui kini nini, kinafanyaje kazi, unampataje Roho Mtakatifu?
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Hawajui. Hawajui.
Roho Mtakatifu ni nini?
Tunampataje?
Sijui Roho Mtakatifu ni jiwe au ni mkate?
Yes. Ndio.
Roho Mtakatifu ni miti?
Hatujui. Ndio.
Hatujui. Sema amina.
Hatujui. Amen.
Nataka leo nikufungue Roho Mtakatifu ni nini. Sema amina.
Yes. Amen.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo kinasema hapo mwanzo, sema amina, wakati Mungu anaanza uumbaji, nchi yote ilikuwa giza tena utupu, lakini Roho wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu alikaa juu ya uso wa maji.
Ndio. Hey. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Kabisa kabisa.
Maanake alienda kuyatamia maji.
Yes.
Roho Mtakatifu alipoenda kukaa juu ya uso wa maji, ndipo Mungu alipotamka iwe nuru.
Ndio. Na ikawa.
Uumbaji wa kwanza Mungu aliumba nini?
Yes.
Nuru. Sema tena amina.
Yes. Amen.
Kwa nini wewe uendelee kukaa gizani?
Kwa nini?
Kwa nini wewe maisha yako yaendelee kuteseka?
Kwa nini?
Kwa nini ndoa yako iendelee kukaa gizani?
Kwa nini?
Kwa nini watoto wako waendelee kuteseka?
Yes.
Leo natangaza, pokea nuru kwa jina la Yesu.
Hapana, tangazo linatoka. Yes.
Aliyekuwekea giza leo tunampakaza lile giza mara saba kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Imefika hatua Wakristo maisha yetu yabarikiwe.
Imefika. Ndio.
Wakristo maisha yetu yainuke.
Yes.
Anayekutamkia mabaya pale pale akutane nacho kwa jina la Yesu.
Pale pale. Yes. Hapana,
Yaani nisikilize, kuna upako unatembea hapa.
ndio. Hey, hey.
Yule anayetamka laana kwako, kabla hajaisahau ile laana, aanze kuionja yeye kwa jina la Yesu.
Ndio.
Hebu piga makofi mengi kabisa. Msomaji, amia upande huu kwa haraka haraka, binti yangu kimbia kama kijana.
Yes.
Ninachokiongea hapa, Roho Mtakatifu ni nini?
Ndio. Ni nini?
Sema vita.
Amen.
Roho Mtakatifu ni msaidizi, ni nguvu ya utendaji kazi ya Mungu inayoleta usaidizi kwenye maisha ya mwanadamu.
Yes. Ndio. Yes.
Roho Mtakatifu ni nguvu ya utendaji kazi ya Mungu inayoleta usaidizi ili kuendesha maisha kwenye maisha ya mwanadamu.
Ndio. Ndio. Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Roho Mtakatifu ni nguvu ya utendaji kazi.
Ndio.
Pasipo Roho Mtakatifu hii dunia haijaumbwa.
Haijaumbwa kabisa.
Pasipo Roho Mtakatifu hauwezi kufanikiwa.
Hauwezi.
Roho Mtakatifu asipokufunika, utapanga biashara nyingi na zitaharibika.
Ndio. Zitaharibika kabisa.
Utakuwa na ndoa, pasipo Roho Mtakatifu kuiatamia, ndoa yako itavurugika.
Ndio. Yes. Kabisa kabisa.
Sema tena amina. Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu ana tafsiri ya pili, ni cheo cha tatu cha Mungu.
Yes. Amina.
Ni cheo cha tatu cha Mungu.
Cha tatu. Amina.
Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Baba.
Yes.
Mungu Baba ikiwa ina maana cheo cha uumbaji.
Yes.
Wakati Mungu ameumba dunia yote hii, vitu vyote vilimuita Baba.
Amen. Baba.
Katika Torati maandiko anasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure.
Yes.
Kwa hiyo watu wote wakamuita Baba.
Amen. Yes.
Sema amina.
Amen.
Soma maandiko matakatifu.
Ndio.
Hakuna mahali mitume alikutana na Yesu wakamwambia Yesu, hey, jina lako limeponya.
Hey, hey. Hey. Yes.
Walimuita mwalimu, Bwana, Bwana mkubwa, Rabi.
Mwalimu, Bwana, Bwana mkubwa, Rabi.
Sema amina.
Amen.
Maana yake nini? Lile jina lilikuwa lina nguvu.
Ndio.
Tatizo jina la Yesu limepoteza nguvu kwenye maisha yako ni kwa sababu hujui namna ya kulitumia.
Yes. Hatujui.
Unapokuwa kwenye mizaa namna hii, mnataniana wewe na rafiki yako, akikugusa vibaya utasikia ushindi kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey, hey. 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 Ya.
Jina la Yesu limeingiaje kwenye utani?
Limeingiaje?
Unapokuwa na shida serious ukiliita alikusaidia.
Yes.
Zaburi 1:1 anasema heri mtu yule asiyeketi barazani pa wenye mizaa.
Amen.
Mizaa ndio inafanya jina la Yesu halina nguvu kwako.
Yes.
Inua mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Tamka kwa sauti, sema ee Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Kuanzia leo ninamhitaji Roho Mtakatifu atamie maisha yangu.
Kuanzia leo ninamhitaji Roho Mtakatifu atamie maisha yangu.
Roho Mtakatifu ayaongoze maisha yangu.
Roho Mtakatifu ayaongoze maisha yangu.
Roho Mtakatifu aniongoze kwenye baraka zangu.
Roho Mtakatifu aniongoze kwenye baraka zangu.
Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie.
E Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Piga na makofi mengi kabisa.
Amen. Yes.
Roho Mtakatifu ni msaidizi.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Mwanamke alipendelewa.
Yes.
Mwanamke ana sifa kama za Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Sijamaanisha mwanamke ni Roho Mtakatifu, mnielewe.
Amen.
Mwanamke majukumu yake ama sifa zake zinafanana kama Roho Mtakatifu.
Takatifu. Yes.
Maandiko yanasema msitoke Yerusalemu hata nitakapowatumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, na akisha kuajilia mtapokea nguvu.
Ndio. Yes.
Lakini pia wakati Mungu anamuumba Adamu alisema si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia kitu kinaitwa nini?
Amen.
Msaidizi wa kufanana.
Msaidizi. Yes. Naye. Amen. Makofi makubwa kabisa.
Sema amina.
Yes.
Kwenye maisha yetu Roho Mtakatifu ni msaidizi, lakini pia mwanamke ana cheo cha nini?
Ndio.
Cha usaidizi.
Yes.
Mwanamama, usijidharau mahali ulipo.
Hapana.
Wewe na Roho Mtakatifu sifa zenu zinafanana.
Zinafanana.
Tatizo hujajua nafasi yako katika jamii.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Mwanamke anaweza akaangamiza familia kwa dakika moja, akapika chakula akaweka sumu akaondoka zake.
Kabisa kabisa.
Baba mpaka vitoto unakuta vimenyoka miguu namna hii.
Oh my Lord.
Lakini mwanamke anaweza akamkomboa mwanaume hata kama mwanaume ni mlevi amepindukia.
Ndio.
Kwa kupiga magoti, mwanamama ana nafasi ya kumkomboa mume wake.
Yes, kabisa.
Mwanamama ana uwezo wa kumwombea mtoto wake anayefeli shuleni, akili zikaamka tena na akafaulu.
Ndio. Hapana, wamama jipigiani makofi mahali ulipo. Yes.
Ndio maana ukimkuta mwanamke anafeli, muulize ile upako wako wa usaidizi uko wapi?
Ndio. Uko wapi?
Ile mikono ya mafanikio iko wapi?
Iko wapi?
Ile nguvu ya mvuto iko wapi?
Iko wapi?
Mbona hamna unachovutia?
Hamna hapa.
Mwanamama aliumbiwa nyota 12.
Ndio.
Maana yake kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12 nyota zake zinang'aa namna hii.
Yes. Zinang'aa kama nyota.
Sema amina.
Yes, amen.
Lakini mwanaume ameumbiwa nyota 7, Jumatatu mpaka Jumapili.
Ehe. Eh.
Tunafanana hapo?
Hatufanani kabisa.
Acheni upendeleo.
Eh, yeah. Hapana, ongeza makofi tena mbele za Bwana. Yes.
Ukimkuta mwanamama anafeli, kuna mahali nyota hazipo.
Ndio. Yes.
Mwanamama aliumbiwa vitu vitatu vikubwa.
Ndio.
Cha kwanza alivishwa jua.
Ndio.
Jua hili unaliona, mwanamama ana uwezo wa kulivaa.
Yes.
Hivi hapa penyewe tupo humu ndani na bati hili tuna sweti namna hii, lakini mwanamama amevaa jua.
Kabisa kabisa.
Ni mwamba kiasi gani?
Amen.
Huyo mwanamama mwezi upo miguuni mwake ameukanyaga namna hii.
Ah!
Huyo mwanamama kichwani kwake, manake kwenye halmashauri ya utendaji kazi ana kilemba ambacho kina nyota ngapi? 12.
Huyo huyo.
Kikipotea hata kimoja pale huwezi kufanikiwa.
Hauwezi.
Kuna wamama kuna mabinti ni wazuri kabisa, ana sura nzuri, ana shepu nzuri, lakini kwa sababu jua ambalo ni mwanga wa kumulika aonekane limefungwa, aolewi.
Yes. Ndio. Yes. Limefungwa. Oh my Lord.
Anini?
Yes, haolewi.
Aolewi.
Yes.
Leo ule mvuto wako kujilia kwa jina la Yesu.
Amina, pokea mahali ulipo.
Faida ya mvuto sio kwenye ndoa tu, hata kwenye mafanikio.
Ndio. Hey, hey.
Mwanamama anatakiwa avutie pesa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwanamama sio mtu anatakiwa kae mkame.
Sio.
Wewe ni msaidizi.
Ndio.
Unajua maana neno msaidizi?
Amen.
Ngoja nitoe mfano. Njoo katibu, katibu.
Yes, yes, yes. Hapana, ongeza makofi mengine tena mbele za Bwana. Yes.
Ninatoa mfano. Mwanaume sama hapa mamangu. Mwanaume alikuwa anabeba mwenyewe majukumu yote.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Kama ni hili kiti na maana ningegangamala nilibebe mwenyewe.
Amen.
Maana ya msaidizi, hebu shika hapa mamangu.
Ndio.
Nami nishike. Hivi tunyanyue. Inakuwa jepesi. Sema amina.
Amen.
Maana yake mwanamama amekuja anisaidie ile 100% ambayo ningeibeba na yeye abebe 50%.
Ndio. Amen. Makofi kabisa wa mama popote mlipo.
Peleka kule mamangu. Mungu hakumuumba mwanamke kama tegemezi.
Kabisa.
Mungu hakumuumba mwanamke kama ombaomba.
Ndio.
Mungu hakumuumba mwanamke kama mtu wa kutegemea kila kitu mume alete.
Yes.
Mungu alimuumba mwanamke na yeye ana mikono ya utafutaji Ana nyota 12.
Ndio. Kabisa. 12.
Mwanaume akiweka milioni, weka 500,000 pale afu mwambie unasemaje?
Yes. Ndio. Yes.
Tatizo mnadharaulika kwa sababu ni tegemezi.
Ndio.
Baba, chumvi imeisha.
Oh.
Chumvi ya 200.
Yes.
Baba, leo nimechelewa kupika, kiberiti kililoana kwa nimeshindwa kupika.
Chamia.
Baba, nyanya nimekuta zimepanda bei.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Aliyefunga zile fikra zako aende na naziamuru zifunguke kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen. Napokea.
Aliyezuia ule upako wa neema upate kukuachia kwa jina la Yesu.
Ndio. Napokea.
Hebu piga makofi mengi kabisa.
Yes.
Roho Mtakatifu.
Ndio.
Roho Mtakatifu ni msaidizi anayetusaidia mahali ambapo hatuwezi kufika kwa akili zetu, ambapo hatuwezi kuvuka kwa nguvu zetu.
Yes. Amen. Amen.
Roho Mtakatifu anatuonyesha njia na wepesi.
Kabisa kabisa. Yes.
Sema amina.
Amen.
Maandiko yanasema kwa maana hatujui kuomba, ila Roho Mtakatifu tusaidia kuomba kwa kuugua.
Yes. Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu huleta nguvu ya mafanikio.
Ndio.
Unashindwa kupata mafanikio ni kwa sababu hauna Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Yes.
Sema amina.
Amen.
Maombi bila Roho Mtakatifu ni kupiga kelele.
Kabisa.
Maombi bila Roho Mtakatifu ni kupayuka payuka.
Kupayuka.
Utasumbua majirani, watakufukuza. Sema amina.
Amen.
Lakini mwenye Roho Mtakatifu, nisikilize kwa makini.
Ndio.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, mtaa mzima uko chini yako.
Amen. Yes.
Maandiko yanasema kwenye Zaburi, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wale wamchao Bwana.
Ehe. Ndio. Yes.
Unamwambia Mungu, Roho Mtakatifu, tuma Roho Mtakatifu mtaani ninapokaa hapa, hakuna mchawi kuruka.
Ehe. Ndio. Eh.
Iwe ni mchawi anagandamizwa, iwe ni mganga anagandamizwa, iwe ni mshirikina anagandamizwa, iwe ni vinyamkela vinagandamizwa.
Ndio. Hapa.
Na yoyote anayekatiza kwenye anga la kwangu, pale pale anase anguke kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Wewe unalala ndani, unalala vinyamkela kitanda kimoja, ndio maana unaamka unaumwa, wamekubana bana wewe, unaamka shingo inauma, kumbe walikukanyaga.
Hey. Unaumwa. Walikukanyaga kanyaga.
Roho Mtakatifu afanye makao kwenye nyumba yako.
Napokea.
Kuanzia leo Roho Mtakatifu atembee kwako. Yule aliyetamka balaa, balaa limpate yeye mwenyewe. Aliyeleta giza, giza limpate mwenyewe kwa jina la Yesu.
Ndio. Popote alipo.
Hebu piga makofi mengi kabisa.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Roho Mtakatifu huleta nguvu.
Ndio.
Maana kinachotupa nguvu watumishi ni Roho Mtakatifu.
Ni Roho Mtakatifu.
Lakini kumbuka, Roho Mtakatifu hakai kwa mtu mchafu.
Kabisa kabisa.
Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu.
Pachafu.
Roho Mtakatifu hakai mahali penye umbea.
Ndio.
Kama mwanamama ni mbea mbea, mdomo wake unamwasha.
Ehe. Ndio.
Roho Mtakatifu akikaa paa, ile kiu ya umbea inaisha.
Ndio.
Anashangaa akiamka asubuhi anaanza kuimba lango
Ndiye Yesu Bwana.
Anamwangalia huyu ndo Mariamu, mbona amebadilika?
Ndio. Bwana huyu.
Roho Mtakatifu akimkalia binti, kama alikuwa anavaa nusu uchi, pale pale anabadilika, anashangaa anavaa anajistiri vizuri.
Ndio. Ehe.
Roho Mtakatifu kama kijana alikuwa anavaa nguo nusu makalio, anabadilika, anashangaa anafunga na mkanda vizuri.
Tena mtanashati nzuri.
Sema amina.
Amen.
Kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu, ndio maana familia zetu zinaharibika.
Ndio.
Kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu, ndio maana ndoa zetu, mume anachepuka, mwanamke upo.
Hakuna. Kabisa kabisa.
Mume anachepuka, mama upo.
Upo.
Roho Mtakatifu akuatamia ndoa yuko wapi?
Yuko wapi?
Madeni yanaingia ndani ya nyumba, mama upo.
Upo.
Ile roho ya kuondoa madeni iko wapi?
Iko wapi sasa?
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Leo ninamvuta Roho Mtakatifu akae kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Msomaji wangu naomba nisomee kitabu cha Yohana 14:26. Soma hapo haraka haraka. Yohana 14 mstari wa 26. Yohana 14 mstari wa 26. Roho Mtakatifu ni msaada.
Yes.
Wakati wa maombi, anayefanya yale maombi upate nguvu ya kuendelea kuomba ni Roho Mtakatifu.
Ndio. Yes. Amina.
Kumbuka, hakuna kazi ngumu duniani kama maombi.
Hakuna.
Unaweza ukaongea umbea toka asubuhi mpaka jioni, lakini kuomba dakika 5 ni nyingi sana.
Yes. Kabisa.
Baba, nakushukuru kwa jina la Yesu.
Miayo juu.
Ninavunja vunja maroho machafu. Sikia kama na usingizi kabisa. Mwisho wa siku naanza, Yesu toka kwa jina la Yesu. Nimesema Yesu toka. Yesu usitoke, usitoke Yesu. Yesu ingia, mapepo ndio mtoke.
Yes.
Kumbe hauna nini?
Roho Kabisa.
Roho Mtakatifu. Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Leo ninaachilia nguvu hapa.
Ndio.
Aliyefunga maisha yako yapate afunguke kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Aliyekamata maisha yako apate kuiachia kwa jina la Yesu.
Ndio. Pokea.
Na ule ukuta aliokuwekea mbele yako sasa hivi, hata kama ni mrefu kiasi gani, Roho Mtakatifu auvunje upenye kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey, hey. Amen.
Piga na makofi mengi kabisa.
Amina.
Yes, sema amina.
Amen.
Naona msomaji wangu amerogwa, ngoja nisome mwenyewe. Yohana 14, kitabu cha Yohana 14 mstari wa 26. Sema amina.
Amen.
Inasema namna hii: lakini huyo msaidizi, sema msaidizi.
Msaidizi.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Ndio. Huyo ndio. Yes. Yes.
Atawafundisha
Yote.
Isaya 1 mstari wa 15 anasema, acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema.
Amen.
Nani anayekufanya ujifunze? Ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Roho Mtakatifu ni kiongozi.
Yes.
Anakwambia hapa ulipo unakosea, achana na hii njia, njia ya kweli hii hapa.
Unakosea. Acha hiyo njia. Ndio.
Roho Mtakatifu ukiwa naye anakwambia achana na hayo mambo, rudi kwenye njia hii hapa.
Ndio. Achana nayo. Sio huku.
Sema tena amina.
Amen.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, hata kama unapanga kwenda kuchepuka, pale pale alamu itapiga ndani ya moyo.
Ndio. Itapiga.
Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, unapoingia gesti namna hii, unaanza kujisikia, mbona kama wananiona, Kama wananiona.
Ndio. Ehe. Mbona sio hapa? Wananiona.
Ukiangalia huko hamna mtu, mbona kama wananiona? Ah, bwana Mariam kesho.
Unageuka.
Sema amina.
Amen.
Kumbe Roho Mtakatifu amekuletea hofu.
Amekuletea.
Sema tena amina.
Amen.
Atawafundisha.
Ndio.
Kumbe mwalimu wa kwanza ni Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Mwalimu wa kwanza ni Roho Mtakatifu.
Ndio.
Ndoa bila kuatamiwa na Roho Mtakatifu, utajifunza anachofanya mwingine.
Yes.
Ndoa isomeke. Ndio maana hata marais wengi ndoa zimewashinda.
Zinakuwa ndoa ndoano hizo.
Sema amina.
Amen. Yes.
Ndoa isomeke, hakuna mwalimu wa ndoa.
Amen.
Na wamama wengi wanafeli, natamani kuishi kama anavyoishi rafiki yake. Rafiki yake anakuambia, bwana mimi mume akija nimekuja sana, umetoka hapa, nitakupiga mume wangu na mwiko.
Yes. Hey.
Utanipiga na mwiko?
Yes.
Na yeye anaiga, anaanza kumwambia mume wake, wewe Asumani njoo, nitakupiga na mwiko.
Hey. Yamekuwa hayo tena.
Mwanamke ni busara ndani ya nyumba.
Yes.
Mwanamke, nisikilizeni wa mama hii kauli.
Amen.
Nisikilize kwa makini.
Ndio. Yes.
Mwanamke mwenye busara ana muda wa kuombea ndoa yake na watoto wake Lakini mwanamke mpumbavu ana kazi ya kugombana na mume wake, ana kazi ya kuondoa amani ndani ya nyumba.
Yes. Kabisa. Kila siku. Kila siku.
Mwanamke mwenye busara, hata kama yeye amekosewa, huwa anashuka anampa mume heshima, nafasi ya juu.
Ndio. Yes. Hapana. Hapana.
Alafu yale mambo yakishaisha, anakuja kumwambia mume, lakini umenikosea.
Ndio.
Lakini jambo la kwanza, mume anapopanda, wewe shuka.
Yes. Hapana, nimeona wamama wenye hapa watapiga vigeregere vizito sana.
Sema tena amina. Mwanamke mpumbavu ana kazi ya kusema, kwani kwetu niliua?
Hey! Sijaua eti.
Kwani mwanaume uko peke yako?
Ndio.
Sasa kama umejua siko peke yangu hapa, ulifuata nini?
Ulifuata nini hapa? Yes.
Nani kakuleta hapa?
Nani kakuleta? Ni wewe mwenyewe na kila Yes.
Kumbe unaharibu ndoa yako mwenyewe. Sema amina.
Amen.
Msemo huu ni jambo dogo tu unaweza kalitamka alafu likakuhukumu pale pale.
Kabisa kabisa.
Lakini leo Roho Mtakatifu akufundishe hekima.
Amen.
Roho Mtakatifu akupe maarifa.
Napokea.
Roho Mtakatifu akupe njia na namna gani ya kulea watoto.
Napokea. Yes. Wamama, makofi makubwa kabisa.
Nisikiliza mama. Sema amina.
Amen.
Mama, jifunze kutengeneza watoto wako.
Amen.
Jifunze kulea watoto wako kwenye maadili ya kujifunza kujitegemea.
Tufundishe Baba.
Sema amina.
Amen.
Mtoto kumdekeza sio kumpenda, ni kumharibu.
Kabisa.
Narudia tena. Mtoto kumpenda sio kumdekeza.
Ndio.
Unapomdekeza unamharibu.
Amen.
Angalia wale wa mama ambao hata chupi za mtoto wake anafua mfanyakazi. Anahisi kama anamkomoa mfanyakazi. Wewe mfanyakazi pika.
Yes.
Wewe mfanyakazi fua nguo. Wewe mfanyakazi deki. Mtoto wake limekaa kwenye TV na angalia hii steering ya hatari anapiga.
Yes. Hapana, limewachoma ndio maana kimya.
Sema amina.
Yes.
Yule mtoto, yule mfanyakazi ambaye unamtesa, acha nikwambie jambo moja.
Hey. Ndio baba.
Unamwandaa kuwa mke bora kuliko mtoto wako.
Yes. Amen.
Unamwandaa kuwa mke bora baadaye kuliko Mtoto wako.
Ndio.
Kwa sababu yule mfanyakazi ukimwambia leo umezidisha mafuta, usiweke mafuta mengi kiasi hiki.
Yes. Hey. Ndio.
Ah, kumbe nikitaka kupika wali niweke mafuta hivi.
Amen.
Ameliweka kichwani.
Yes.
Wewe nguo kifua usianike kama inataka kupaa, ianike hivi.
Hey.
Umemfundisha.
Yes.
Wewe binti, haupaswi kuamka saa 1, amka saa 11. Ah, anajua kumbe kuna mida ya mume kwenda kazini saa 12. Mimi niamke saa 1 asubuhi.
Yes. Amen.
Saa 11.
Yes.
Wewe unahisi kama unamtesa, lakini nikwambie ongera kwa kumtengeneza mke bora wa mtu.
Kabisa.
Lakini unapojitahidi kudekeza watoto wako, unawafanya kuwa mabua.
Yes.
Jiandae, wakiolewa baada ya muda mfupi wanarudi kwako.
Kabisa kabisa. Yes.
Hata ukinuna ndio uhalisia.
Yes.
Kijana gani anatoka shuleni hata kufua soksi hawezi?
Hey, nilete bwana.
Ndio linapika linavua pale linampa dada wa kazi.
Hey. Yes.
Binti wa kazi naye kwa sababu ana shida anafua.
Oh my Lord.
Mtoto wako limekaa limelemaa namna hii.
Yes.
Atuombei mabaya, lakini kuna kesho kafa.
Itakuwaje?
Atuombei mabaya, kuna siku kakolapsi tukapooza pa.
Itakuwaje? Yes.
Hao unaowadekeza wataishije?
Yes.
Hata kama ni kijana wako wa kiume, mfundishe kujifulia, kutandika kitanda na kujipikia.
Ndio. Yes.
Asitegemee binti wa kike, hapana.
Tufundishe Baba.
Sema amina.
Amen.
Huyu wa kiume baadaye atakuja kuwa ni mume wa mtu.
Ni mume wa mtu huyo.
Ni mume Kesho mke wake ameumwa,
Wa mtu. Hawezi hata kupika sasa.
unakuta limeinua mabega limekonda, alijui kupika.
Hey.
Au ndo wale utasikia mke nenda kwenu kwanza, ukipona uje.
Hey.
Wakati wa raha mnapiga mbizi wote, halafu akiumwa nenda kwenu.
Yes.
Na akili timamu?
Hapana.
Una akili timamu?
Hapana baba.
Roho Mtakatifu akufundishe kuelewa maandiko.
Napokea.
Roho Mtakatifu akufundishe kuelewa maandiko.
Napokea.
Roho Mtakatifu anapomuongoza mtu, yule anayeongozwa na Roho Mtakatifu ana nguvu ya kufanikiwa kuliko anayetegemea akili yake.
Kabisa kabisa.
Elimu bila kudhibitiwa na Roho Mtakatifu, utasoma sana utakosa kazi.
Utakosa kabisa. Yes.
Elimu bila kuwa na Mungu, utasoma sana utaishia kuwa kichaa.
Ndio. Utaishia kuwa kichaa.
Elimu bila kuwa na Mungu, utapata kakazi kadogo, watakuja wenye elimu ndogo watakupita hata cheo.
Ndio. Watakupita kabisa.
Sema amina.
Yes.
Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, unamwambia Bwana, ninamtuma mtoto wangu namna hii, anapanda shuleni, mtangulie.
Ndio. Hey. Ndio. Ndio.
Wale wanaoharibu akili hawatamuona mwanangu.
Yes. Hawatamuona.
Ninamtenga na maroho ya ajali, namtenga na maroho ya magonjwa.
Ndio.
Wakati ninahubiri hapa, Roho Mtakatifu ananichukua ulimwengu wa roho, ananitupa mahali.
Ndio. Hey.
Kuna wachawi wamekaa kikao sasa hivi, wanajiandaa kutupa kombora kwa mama mmoja hapa.
Ndio. Yes.
Na mimi nimetua pale ndi.
Ay, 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 ay.
Ninahitaji kufyatua bila mtu hapa.
Ndio.
Mama yangu njoo, njoo.
Yes.
Wewe mwenyewe njoo, njoo.
Hapana makofi makofi. Bwana amekaa kimya.
Yes. Wakati nahubiri hapa swala Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ananinyanyua mpaka nyumbani kwako.
Ndio. Hey.
Naomba nikuulize swali moja tu.
Yes.
Unapoenda kwako unavuka daraja?
Nikipita kwa juu navuka daraja.
Ukipita kwa juu unavuka daraja.
Ndio.
Ukipita kwa juu wapi?
Yaani
Maana hiyo ni sentensi tata, nikipita kwa juu.
Yes.
Ukipita kwa juu wapi?
nikishuka hapa kwa Ulomi, nikiteremka navuka daraja afu ndio napanda juu kwangu.
Uliwahi nipeleka kwako?
Hapana.
Mweke mic, uliwahi nipeleka kwako?
Hapana.
Mimi nipo kwako sasa hivi ninapoongea hapa.
Ya, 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 ya. Yes.
Nisikilize.
Amen.
Hii njia ya kuingia kwa Ulomi.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Mnisikilize kwa makini sana. Hii njia ya kuingia kwa Ulomi.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Unapoingia kwa Ulomi, naona kuna daraja pale.
Lipo.
Kama unaenda hivi kuna daraja.
Ndio.
Alafu ukianza kupanda pale eneo hili kama kuna kanisa.
Ndio lipo.
Ni kanisa.
Ndio.
Ninaomba muende pale pale kanisani.
Ndio.
Kuna watu wanafanya kikao pale.
Ndio.
Mkifika kanisa mnaliona geti la kanisa hili hapa.
Ndio.
Kwa hapa kuna njia naingia hivi, kuna kibao kimeandikwa Masaki Street. Naomba muende pale pale.
Yes.
Naomba muende pale pale.
Ndio.
Mkaniletea yule mtu aliyeko pale.
Yes.
Stani amka, stani amka, stani amka.
Hapana makofi wewe. Bwana amekaa kimya. Yes.
Nani mwingine? Mama pesa mbili njoo.
Yes.
Mama pesa, sasa tatizo, mtakodi bajaji. Njoo, njoo, njoo tu, njoo mahali ulipo.
Yes.
Katibu njoo.
Mkienda wanne hivi inatosha.
Yes.
Nisikilize kwa makini. Mkitoka hapa mnafika, umesema kwa Ulomi.
Kwa
Ukifika kwa Ulomi ukianza kushuka, naona kuna kona naingia hivi. Ile kona inayoingia hivi kuna daraja pale chini. Mkivuka ile daraja mnapoanza kupanda mlima hivi, upande wa kushoto kuna kanisa. Pembeni hapa kuna kibao kimeandikwa Masaki Street. Kanichunguzeni pale, mtakuta kuna watu wana kikao pale. Ninaomba mniletee hao watu.
Hapana, makofi makubwa tena mbele za Bwana. Yes.
Alafu nikishawaleta hapa ndio nitakuja kufungua mdomo kusema ni nini wamekileta pale.
Ya. Yes.
Sema amina.
Amen.
Imefika saa adui akiingia ndani ya nyumba yako, anase pale pale.
Ndio. Pale pale.
Maandiko yanasema wataingia kwa njia moja, lakini watapigwa, watawanyike kwa njia ngapi?
Ndio. Saba.
Leo akiingia mlango wa kuingia atauona, lakini wa kutokea atauona kwa jina la Yesu.
Ndio. Ya.
Aliyeingia kwenye biashara yako, ni kweli ameingia kwenye biashara yako, lakini mlango wa kutokea kwenda kwake Anaenda kuaibika mtu leo kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Ataujua.
Na ibada ya leo namtuma Roho Mtakatifu, namtuma Roho Mtakatifu hapa akawanase maadui zako.
Ndio. Ndio. Yes.
Kama wanafanya kikao makaburini, wanase kwenye makaburi pale pale.
Ndio.
Na atakayeingia kwenye nyumba yako, kama akiingia uchi wa mnyama, asubuhi mkute pale pale kwa jina la Yesu.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Imefika saa adui akome kuchezea nyumba za watu.
Imefika kabisa.
Imefika, na nisikilize.
Ndio baba.
Adui asipopigwa hawezi kuwa na adabu na maisha yako.
Kabisa kabisa.
Adui asipopigwa hawezi kukuheshimu.
Ndio. Hawezi.
Adui asipopigwa hawezi kukoma kukufuatilia.
Ndio. Hawezi.
Leo ninatuma malaika hapa akipigwa, wakamchapa adui yako pale pale alipo. Sema adui yangu popote ulipo, ninakupiga kwa jina la Yesu. Piga na makofi mengi tena mahali ulipo. Nisikilize.
Ndio.
Sikuja hapa kupoteza muda.
Amen.
Nimekuja niokoe watu waliokaa kwenye mateka.
Yes.
Sikuja hapa nifanye michezo.
Ndio.
Nimekuja kutangaza uhuru.
Hey.
Kitabu cha Isaya 61 anasema, Roho Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Hey. Ndio.
Na mimi yule Roho Mtakatifu aliyekaa juu yangu, aliyekufungia maskini akufungua kwa jina la Yesu.
Yes.
Inaitwa by power, by force. By power, by force. Anafungua maisha yako kwa jina la Yesu. Nisikilize.
Ndio baba.
Roho Mtakatifu juu yangu amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Kabisa.
Leo natangaza habari njema kwa binti mmoja hapa.
Tangazo.
Umekaa kwenye bila kazi muda mrefu.
Ndio.
Umekaa bila kazi muda mrefu. Wiki nenda kapate kwa jina la Yesu. Natangaza habari njema hapa kwa mama mmoja.
Ndio. Hey.
Umekaa kwenye ndoa ambayo haina amani muda mrefu.
Ndio.
Leo natangaza amani ije kwa jina la Yesu.
Yes.
Natangaza habari njema hapa.
Ndio.
Umekaa ukaona watoto wako kila siku wanafeli.
Hey.
Watoto wanafeli kila siku.
Ndio.
Mwaka huu watoto wako wataenda kuongoza kwa jina la Yesu.
Anapokea upako.
Sema tena amina.
Amen.
Habari njema, kuwatangazia waliofungwa habari ya kufunguliwa waliosetwa kwenye magereza habari ya uhuru wao.
Habari njema. Yes. kwao, Ndio. Oh yes.
Inua tena mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu, aliyenifungia magonjwa, aliyenifungia magonjwa, aliyenifungia mateso, aliyenifungia balaa, mikosi, laana, na shida, kuanzia leo, zile shida zinaisha, kwa damu ya Yesu, yale mateso, yanaisha, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, aliyonifungia magonjwa, aliyonifungia magonjwa, aliyonifungia mateso, aliyonifungia balaa, mikosi, laana na shida, kuanzia leo, zile shida zinaisha kwa damu ya yale mateso yanaisha kwa jina la Yesu.
Inaweza kuwa sauti hii haupo hapa, ila unaisikiliza labda ni Facebook ama ni Instagram, au ni YouTube.
Ndio. Ndio, Kote huko.
Aliyekufungia magonjwa, leo ni mwisho wake kwa jina la Yesu.
Yes. Makofi makubwa tena mbele za Bwana.
Imefika saa tutangaze saa ya Bwana iliyokubalika, nayo ni sasa, kuwatangazia mateka habari ya uhuru wao.
Ndio. Sasa hivi
Aliyekuteka kwenye magonjwa akuachie.
Ndio.
Akuachie.
Waniachie.
Akuachie.
Waniachie.
Akuachie.
Waniachie.
Aliyekalia biashara yako.
Ndio.
Akuachie.
Waniachie.
Akuachie.
Kwa jina la Yesu.
Akuachie.
Kwa jina la Yesu.
Aliyezuia ndoa yako haina amani.
Ndio.
Sasa hivi akuachie.
Ndio.
Akuachie.
Kwa jina la Yesu.
Akuachie.
Kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu, piga makofi mengi kabisa. Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Chochote ambacho kimefanyika kwenye maisha yako kwa ulimwengu wa roho, kwa siri, kinaenda kuwa peupe kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Makofi makubwa.
Sema tena amina.
Amen.
Hebu piga na makofi mengi kabisa.
Yes.
Nataka nisome andiko moja hapa.
Amen.
Luka 1:35.
Yes.
Kitabu cha Luka 1 mstari wa 35. Sema tena amina.
Amen.
Leo kuna jambo linaenda kutokea ulimwengu wa roho na kila jambo linaisha hapa. Nitaisoma kwa jina la Yesu. Sema tena amina. Hebu piga na makofi mengi.
Yes.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Yes. Amina.
Huyu anayeongea ni malaika, anamwambia Mariamu Magdalena.
Amen.
Anamwambia Mariamu Magdalena, kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu atakufunika.
Ndio.
Manake Roho Mtakatifu atakuatamia.
Yes.
Na Roho Mtakatifu akikuatamia, nguvu zake zinakujilia.
Ndio. Yes.
Roho Mtakatifu akikuatamia, neema yake inakujilia.
Amen. Inakujilia.
Huu ni mwezi wa sita, ni mwezi wa kutembelewa. Sema amina.
Amen.
Sijui unatembelewa na nini?
Sijui.
Mguse jirani, mwambie jirani, ni habari gani iliyokutembelea?
Jirani, Ni habari gani iliyokutembelea?
Ongea naye tu, mgeukie, mwambie jirani, ni nini ambacho kimekutembelea?
Jirani, Ni nini ambacho nimekutembelea?
Huu ni mwezi wa sita.
Yes.
Ni mwezi wa kupokea habari njema.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Je, ni habari gani umepokea wewe?
Yes.
Sio kwamba umepokea habari ya kwamba kuanzia leo nikome usinizoee.
Hey.
Sio kwamba umepokea habari ya futa namba yangu usinitafute tena.
Hapo sijui sasa hapo.
Sema amina.
Amen.
Ninachojua huu ni mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Ni mwezi wa kutembelewa na malaika.
Yes.
Maandiko yanasema mnamo mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji mmoja wa Nazareti.
Hey. Ndio. Yes.
Ilikuwa ni kipindi hicho.
Yes.
Leo Mungu akutumia malaika aje kwenye mji wako kwa jina la Yesu. Ninamuona malaika anatumwa kwenda Matosa.
Yes.
Ninamuona malaika anaenda Bunju. Malaika anaenda Gongo la Mboto. Malaika anaenda Tegeta. Na zile falme za giza zinaenda kupinduka pale. Malaika anatembelea biashara mama mmoja hapa. Wateja waliokauka waende warejee kwa jina la Yesu. Piga tena makofi mengi.
Yes.
Mnamo mwezi wa sita malaika alimtembelea Mariamu.
Ndio. Yes.
Mariamu huyo, ngoja nikupe sifa hiyo mwanamke.
Amen.
Alikuwa ni mchumba wa mtu mmoja ambaye hawajaoana.
Yes.
Uchumba wao unaelekea kufa. Ukishuka hapa chini, wakati Yusufu amemwona Mariamu ana mimba, maandiko anasema aliazimia kwa asili kwamba nile kona hapa.
Ndio. Amen.
Nile nini?
Yes. Kona hapa.
Nile kona. Hapa nimepigwa.
Yes. Ndio.
Ni kama ambavyo mabinti wengi wamekaa kwenye mahusiano, lakini wanapigwa ni kama mpira tu wa kona. Pu pu.
Oh my God. Yes.
Baby twende kwetu. Tutaenda.
Yes.
Alafu nimekumisi kesho uje nyumbani.
Kabisa baba. Yes.
Kwenda kwa kwenu hapendi, ila kwa kwenda kwake
anapenda.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na wanaume nao wana akili nyingi sana. Wakaona atampataje binti, atumie msemo, wewe siwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia.
Yes.
Ni roho ya kumdhalilisha mwanamke, kumgeuza kama nini? Mbuzi. Manake ni mtu asiye na ufahamu.
Yes.
Unajua mbuzi unaweza kumshoka likakimbia hapa mpaka kule chini, afu baadaye likarudi. Lije liangalie nini kilichonitoa nduki.
Oh my Lord.
Kwa nini mbuzi anakamatwa kienyeji na simba?
Kwa nini?
Simba anaenda akagoa, mambuzi akakimbia mpaka njia nne.
Akasema.
Alafu anaanza kurefusha shingo. Nini kiko hapo? Tunasikia oya oya blow blow. Nini kimetutoa nduki?
Yes.
Tunakimbia nini? Ah, mimi sijui. Twende tukaangalie. Yanarudi hapo mbuzi. Na mwanaume anatumia msemo ule ule.
Yes. Ndio.
Mbuzi Jiangalie, nenda kwenye kioo mwanamke, nenda kwenye kioo.
kwenye gunia.
Hivi mimi huyu amesema mbuzi, mimi ni mbuzi?
Takuwaje mbuzi mimi?
Na ndio maana uolewe, kwa sababu roho ya mbuzi mbuzi imekufuata.
Oh, Mungu atuhurumie sana.
Mambuzi anakaa bandani, wewe utaolewa saa ngapi?
Yes. Mabinti mko wapi? Mbona hata vigelegele hamna jamani? Hali nawachoma. Yes.
Wabibi wengi wanaloga watoto wadogo vijana pasipo kujua. Unakakuta umepeleka katoto nyumbani kadogo, libibi la miaka 70 akasema, "Hey, mume wangu huyu hapa.
Hey.
Hey, mume wangu." Mama, umevunja yale maneno.
Yes.
Unashangaa kijana akifikisha miaka 18 hatamani mabinti wadogo wadogo, anatamani wazee.
Yes,
Kama bibi yake alimtamkia huyu ndio mume wangu, nao katika hehe, nenda kwa mke wako.
Yes.
Nenda. Haya maneno ulikumbuka kuyafuta. Unakakuta kabinti ni kadogo kama aka, libabu la miaka 70, he, njoo mke wangu. Na ndio ndio.
Yes. Linatuingia.
Baada ya miaka 20, binti hataki tena vijana saizi yake, anatamani yale yaliyokubuma makonki.
Yes. Oh my God.
Manini? Makonki. Yale mang'wamba.
Wazee. Yes.
Ambaye hata baba yake mwenyewe anamuita babu. Ndio anapenda pale pale. Anakwambia vijana wanazingua, vijana wanazingua, bora mimi niende niishi na wazee.
Hapana, limetuingia ndo maana hata makofi hamna hapa.
Yes! Na mimi kawaida yangu ni kueleza ukweli. Sema amina.
Baba.
Injili yangu mimi imenyoka namna hii.
Tupone.
Mimi huwa sikunji kunji hivi.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Nenda kavunje yale madhabahu ambazo ulizitamka. Nenda kavunje yale maroho mabaya.
Yes.
Utauona mwanga. Sema amina.
Amen.
Wewe unamwambia mwanaume, bwana mimi sitakuacha. Eti baby eh? Yani wewe ndio wewe. Yani wewe ndio wewe.
Sema baba tupone.
Samueli wewe, yani ndio barafu wa moyo wangu. Ni moyo ukiwa moto, moyo ukiwa moto, tukiweka lile ni barafu ndio napoa.
Maneno yote anamaliza. Yes. Yes. Hapana, makofi makubwa baba, umekaa kimya. Yes. Amen.
Roho Mtakatifu akutangulie.
Amen.
Aende abadilishe yale maneno yote ya kipepo.
Yes.
Akuondolee maneno ya kipepo.
Amen.
Akuletee mafanikio.
Amen. Yes.
Hakunaga neno ambalo linatamkwa linapita bure.
Amina.
Waswahili wanasema lisemwalo kama alipo liko njiani linakuja.
Lipo.
Kwa hiyo kikaita kabinti kadogo mke wangu, lile neno kama alipo saizi, basi kuna limwamba linakuja litakatumia kweli.
Amina.
Lakini nimetuma Roho Mtakatifu hapa aende afute yale maneno ya kichawi.
Amen.
Aende afute maneno ya laana. Afute maneno ya kipepo.
Yes.
Kwa jina la Yesu sema amina.
Amen.
Kitabu cha Matendo ya Mitume.
Yes.
Muda wangu sio rafiki. Anayeandika andika Marko 12:36, Matendo ya Mitume 1, Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8.
Yes.
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini mtapokea nguvu.
Lakini mtapokea nguvu.
Akiisha kuajiria.
Kumbe kuna nguvu ambazo natakiwa zipokee akisha kuja huyo Roho Mtakatifu. Endelea.
Juu yenu Roho Mtakatifu.
Anza tena upya.
Lakini mtapokea nguvu.
Lakini mtapokea nguvu.
Atakapokuajiria juu yenu Roho Mtakatifu.
Usitetemeke, unapoteza point hapo.
Yes.
Ukisha vibrate tumepoteza point. Sema amina.
Amina.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi yote na Samaria nzima. Sema amina.
Amina.
Leo nakuachilia nguvu hapa. Sema amina.
Amen.
Nakuachilia nguvu hapa. Ile nguvu ya kuinuka kimafanikio, pokea kwa jina la Yesu. Ile nguvu ya kumiliki uchumi mzuri, pokea kwa jina la Yesu. Ile nguvu ya kumiliki biashara nzuri, pokea kwa jina la Yesu. Ile nguvu ya kumiliki familia nzuri, pokea kwa jina la Yesu. Binti ambaye una mume, pokea mume sahihi kwa jina la Yesu. Wewe ambaye una kazi, pokea kazi kwa jina la Yesu. Wewe ambaye biashara haina wateja, pokea kwa jina la Yesu. Wewe ambaye maisha yako hayana mwelekeo, pokea kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema napokea, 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 napokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuna mahali ifike Roho Mtakatifu akukalia kichwani.
Ndio.
Yule Roho akikukalia kichwani, ukitembea namna hii, kama kuna vikundi vya maadui vinakaa pembeni kwa jina la Yesu.
Hey. Hey. Ndio. Yes.
Hata upite mahali penye bahari, maji ni mengi sana pale.
Hey. Ndio.
Kama una Roho Mtakatifu unavuka kwa jina la Yesu.
Unavuka kiurahisi kabisa.
Piga tena makofi mengi kabisa.
Amen.
Mikono ya watu wengi imelegea.
Ndio.
Mikono ya watu wengi imelegezwa na nguvu za giza.
Yes.
Wanakamata fedha nyingi lakini hazidumu mikononi mwao.
Hazidumu kabisa.
Mikono ya watu wengi imelegea.
Imelegea.
Nyota za watu wengi zimeibiwa. Wanakamata mengi lakini hayafanikiwi.
Hayafanikiwi.
Leo Yesu akuletee nguvu kwa jina la Yesu.
Yes, napokea.
Yule aliyeinuka juu yako akajifanya yeye mwamba, akajifanya mwamba, amezuia baraka zako, yeye ndo anayewaandikia, huyu atapata, huyu atakosa.
Ndio. Huyo huyo. Hey. Ndio. Hey. Ndio.
Anajikuta yeye ni kiongozi, amejifanya yeye ndo kingunge wa ukoo.
Ndio. Yes.
Leo anapigwa kwa jina la Yesu. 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 Yule aliyekalia mtaa mzima, mtaa mzima ni wagonjwa, mtaa mzima ni matatizo, mtaa mzima ni maskini.
Ndio.
Mtu anaingia na fedha, akikaa pale anakuwa maskini. Leo anang'oka meno kwa jina la Yesu. Yule anayefanya biashara za madawa anauzia mailizi, wewe unauza, kumbe mwenzako ana biashara ya mailizi. Leo mailizi anakufa kwa jina la Yesu. Sema tena amina.
Amen.
Ninamtuma Roho Mtakatifu kwenye maofisi ya watu aliyekalia cheo kwa madawa zikaexpire kwa jina la Yesu. Aliyezuia ndoa za watu kwa madawa anapigwa kwa jina la Yesu. Aliyelaani maisha ya watu kumbe anatumia mailizi anapigwa kwa jina la Yesu.
Yes.
Na yule aliyeiba mume wako kwa madawa ya mganga wa kienyeji sasa hivi akaonekane kama kinyesi kwa jina la Yesu.
Hapana, hapana, hapana. Tangazo limetoka. Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Ninatamani nimshushe Roho Mtakatifu hapa.
Amina.
Maandiko yanasema mtapokea nini? Mtapokea nguvu.
Yes.
Akisha kuajilia Roho Mtakatifu.
Yes.
Kwa akili za kibinadamu hauna nguvu ya kuvuka. Kwa akili ya kibinadamu hauwezi kushinda. Lakini namwachilia Roho Mtakatifu.
Huwezi. Ndio.
Roho Mtakatifu asiyeshindwa na jambo lolote.
Yes.
Aje amalize vita yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Nisikilize.
Ndio baba.
Ninamuona binti mmoja ambaye stori ya maisha yake inabadilika hapa.
Ay, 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 ay.
Ninauona uzao wa mama mmoja hapa.
Hey.
Unaenda kubarikiwa mara saba.
Tayari.
Ninaiona ndoa ya mama mmoja hapa inaenda kurejesha furaha kwa jina la Yesu. Ninaona maisha ya mtu mmoja hapa yanatoka gizani kwenda kainuke kwa jina la Yesu. Sema tena amina.
Amen.
Mtamtafuta Mungu.
Ndio.
Anasema mtafuteni Mungu maadamu anapatikana.
Ndio baba.
Mwiteni yu karibu.
Yes.
Mtu mbaya aziache njia zake Sema tena amina.
Mbaya. Amen.
Leo nakuachilia Roho Mtakatifu hapa. Saa imetimia na saa hiyo ni sasa.
Amen.
Maandiko yanasema saa inakuja.
Yes.
Na saa hiyo ni sasa.
Ni sasa.
Ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho Yes.
Ndio. na kweli.
Sema tena amina.
Amen.
Yeyote aliyekuwekea magonjwa, iwe ameleta magonjwa, yeye ananufaika kupitia ugonjwa wako.
Hey. Ndio. Ndio.
Leo anaenda kula hasara kwa jina la Yesu.
Yes.
Nisikilize.
Ndio.
Aliyeiba nyota zako, wewe unakamata fedha hazidumu.
Ndio. Yes.
Wewe unalala unaota mandoto mabaya.
Hey, hey.
Kuna watu hapa kila siku wanaota na hesabu hela nyingi sana.
Hey.
Kuna watu wakilala anaota pesa nyingi sana, lakini kumbe amemletea maroho ya chuma ulete.
Nyingi sana. Yes.
Leo yale maroho yanakatwa shingo kwa jina la Yesu. Kuna mabinti hapa akilala ndio anaota anafanya mapenzi.
Oh my Lord.
Kumbe nyota zake zinaibiwa. Kumbe kuna mtu anaiba nyota yake pale.
Zinaibiwa. Yes.
Mwingine akiota ndo anaota anakamata fedha. Hey, mama nani? Makileo, leta change, leta nini? Kwa wamemfanya keshia wachawi.
Fanya keshia kabisa.
Wamemfanya nini? Mtunza hazina wa wachawi.
Keshia. Hey.
Hela zinapita kwake lakini hazidumu.
Hazidumu.
Sema tena amina.
Yes.
Wengine hapa kila siku anaota yuko makaburini. Alafu akiamka, hey, babu kanimisi, kaja kunitembelea leo. Usikilize.
Yes.
Hakuna urafiki kati ya mtu aliye hai na mtu aliyekufa.
Kabisa kabisa.
Hakuna urafiki.
Hakuna.
Mngejua uhatari wa kitu kinaitwa mizimu, mngekuwa muichezei.
Yes. Yes.
Mizimu ni nini?
Ndio.
Mizimu ni watu, ni marehemu waliokufa.
Ndio.
Katika dhambi wakageuka wakawa mizimu.
Yes.
Labda alikuwa mganga wa kienyeji, likifa linakuwa mzimu.
Yes. Nakuwa mzimu.
Labda lilikuwa lilevi, likifa linakuwa mzimu.
Yes. Amen.
Labda lilikuwa lizinzi, likifa linakuwa mzimu.
Ndio. Mzimu.
Labda lilikuwa tapeli, likifa linakuwa mzimu.
Yes. Mzimu.
Kama alishindwa kujilinda mwenyewe akafa, alishindwa kujisaidia uhai wake mwenyewe akafa, atakusaidia wewe uliye hai?
Ndio. Yes. Hauwezi kabisa.
Alafu ndo naenda hey, babu Andasile, babu Mpondele, babu nimekuja na chungu cha maziwa, babu nimekuja, nina kakuku keupe, ninaomba unibariki kwenye biashara zangu.
Nimekuja. Mizimu. Mizimu. Ah.
Yeye aliwahi kumiliki biashara?
Yes.
Aliwahi kumiliki biashara?
Ye mwenyewe hana duka.
Alijenga akaacha gorofa?
Hana.
Ungejua uhatari wa mizimu ungekuwa uiombi.
Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Ungejua uhatari wa mizimu ungekuwa nini?
Uyombi.
Wamama wengine wana mapepo, anazaa mtoto akilia hii, bwana, mizimu inamuita. Ndio wanakapisha kwenye kaburi. Kana nyamaza, unaona nilikwambia ni babu zake walikamisi.
Eti wamekatambikia eti.
Wanakajua.
Ah! Toka.
Mimi huchukia sana wale wamama ambao wamewafunga funga watoto vitu. Hapa kamfunga funga yeye ni kamba jeusi kiunoni, mara shingoni.
Yes.
Kwa nini usivivae wewe?
Alivikwepa.
Mnaharibu watoto nyie wenyewe.
Yes.
Mmekuwa mnaroga watoto nyie wenyewe. Kama yale mailizi ni mazuri, vaa wewe. Ndio maana mtoto siku anakwambia kanakauka, kumbe kanaona manyoka.
Yes.
Nani aliyekapelekea nyoka? Si mama.
Ni wewe mwenyewe.
Acheni uchawi.
Yes. Ndio. Yes.
Acheni uchawi.
Acha.
Nitasema kwa sauti, acheni uchawi.
Acha.
Nenda kwa mganga mwenyewe, mtoto ni malaika.
Yes.
Mtoto nini?
Ni malaika.
Mtoto ni malaika.
Ndio.
Acha kumpandia pandia maroho ya ajabu. Oh, huyu tumchanje masikio, tumfanye fanye hivi. Mwingine ndio bibi alisema ama shangazi, kitovu tupeleke kwa shangazi, nywele mavi tupeleke kwa shangazi.
Amen. Oh my God.
Shangazi na kazi navyo nini? Akanywa supu.
Hapo sasa.
Ameoni kwamba mnauza watoto. Kitovu cha mtoto ni uhai. Kinachomfanya mtoto aishi ndani ya tumbo ni kitovu. Ndio kina mawasiliano kati ya mama na mtoto.
Kabisa. Na mtoto.
Mtoto anaishi kupitia kile kitovu. Hewa anapata kwa kitovu.
Amen.
Alafu kitovu umepeleka. Wengine Wachaga wanapenda kuzika kwenye mavi ya ng'ombe. Alafu kesho katoka kwa kamwisho unaanza kulaumu. Oh, aka katoto wewe unakuwa mwisho. Ulipoenda kukazika kwenye mavi ya ng'ombe.
Sababu ni wewe.
Eh?
Ndio. Yes.
Kanakuwa kaolewe unaanza wewe changamka na wewe kachangamkeje? Achangamkeje?
Kumbe chanzo ni kwa mama. Yes.
Acheni uchawi wa mama.
Amen.
Acheni nini?
Uchawi.
Kitovu cha mtoto kinakombolewa kwa maombi.
Yes.
Unakichukua kitovu, unakipeleka madhabahuni na sadaka yake.
Yes.
Kikishaombewa unakitunza wewe mzazi.
Amen.
Mwenye jukumu la malezi ni mzazi, sio mganga.
Ni mzazi. Hapana.
Mtoto akiwa analia, pengine kana njaa akanyonyesha vizuri. Nasikia haka nikapeleke kwa mizimu, kwa mganga.
Yes.
Unaenda unachanja vitu vya ajabu ajabu pale.
Yes.
Nyie ndio mnapanda roho za kichawi.
Amen.
Mchawi bila kwenda kuamsha mizimu hana nguvu.
Yes.
Mchawi bila kwenda makaburini hana nini?
Hana nguvu.
Na wewe ndio unaenda kuiomba ile ile mizimu. Uone unakaribisha uchawi.
Yes.
Hiyo roho ya kichawi itoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini ninachojua leo ninaachilia Roho Mtakatifu hapa.
Ndio.
Zile baraka zako zilizoibiwa, kokote zilipo, ninamtuma Roho Mtakatifu aende azivute baraka zako.
Yes. Ndio. Hey. Ndio.
Kama zimezikwa mashariki, upande wa mama, nazivuta kwa jina la Yesu.
Hey. Ndio.
Kama zimezikwa magharibi, upande wa baba, nazivuta kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Kama ni kwa mganga wa kienyeji, labda mtu amepeleka jina lako kwa mganga wa kienyeji, aliyelipeleka na yeye mwenyewe anapigwa wote kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Pigwa.
Yes. Inuka mahali ulipo, inuka, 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 inuka. Kwako wafanya njia pasipo na njia. Yes. Wafanya njia pasipo na njia. Hakuna gumu kwako. Wewe watu mikono.
Afanya njia pasipo na njia. Hakuna gumu kwako. Hakuna gumu kwako. Hakuna gumu kwako. Yesu. Hakuna gumu kwako. Hakuna gumu kwako. Hakuna gumu kwako. Weka mikono yako juu. Yesu. Hakuna gumu kwako. Hakuna gumu kwako. Hakuna gumu kwako. Yesu. Yes. Hakuna. Chomoka. Waka moto. Roho Mtakatifu anatembea. Hakuna gumu kwako. Weka chini. Hakuna gumu kwako. Beba moto, usisimamishe. Beba mpaka mbele. Beba. Hakuna gumu kwako. Hakuna gumu kwako. Gumu kwako. Inua mikono yako juu. Wewe nyoka ndani ya tumbo la dada huyu, ninakusemesha sasa hivi, ninamtuma Roho Mtakatifu. Nyoka uliyetulia ndani ya tumbo la dada huyu, waka moto, waka moto. Vinaachia maisha watu hapa. Ninamtuma Roho Mtakatifu.
Yes.
Zile nyota zilizoibiwa, baraka zilizokamatwa, neema ya watu iliyopotea, maisha ya watu waliofungwa, yanaachiliwa, yanaachiliwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Isaya anasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wala hapana asemaye rudisha.
Yes. Yes.
Wala hapana asemaye rudisha.
Yes.
Leo inamtuma Roho Mtakatifu.
Ndio.
Narudisha.
Yes.
Narudisha.
Narudi.
Narudisha.
Narudi.
Baraka zake.
Ndio.
Nyota zake.
Zinarudishwa.
Rejesha.
Zinarudishwa.
Rejesha.
Zinarejesha.
Rejesha. Tayari. Rejesha. Tayari. Rejesha. Tayari. Ulipomfunga.
Yes.
Mwachie. Sasa hivi mwachie. Waka moto.
Waka moto.
Vifungo vya kichawi.
Yes.
Beba peleka mbele.
Yes.
Vifungo vya kichawi.
Achia.
Sasa hivi.
Achia.
Ukurasa wa mapepo. Ukurasa wa mapepo.
Unaachia.
Majoka yanaondoka, yanaondoka.
Yanaachia.
Waka moto.
Yes.
Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Yes.
Wala hapana asemaye rudisha.
Yes.
Inua mikono yako juu kabisa. Zile nyota zilizofungwa.
Yes.
Zile nyota zilizofungwa.
Ndio.
Baraka zako zilizopotea.
Yes.
Funga macho mahali ulipo.
Ndio.
Inua tu mikono yako juu.
Yes.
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 Ninapoongea uchawi wa viumbe unaachia.
Ndio.
Viumbe vya giza Majoka yanakatwa kwa jina la Yesu.
Anaachia. Ndio.
Mnaoiba nyota za mabinti.
Yes.
Mnaoiba nyota za mabinti.
Ndio.
Mnaziachia.
Yes.
Sasa hivi.
Yes.
Vifungo vya giza.
Ndio.
Roho Mtakatifu, ninamwagiza Roho Mtakatifu.
Ndio.
Zile nyota zako.
Yes.
Nyota za binti huyu.
Ndio.
Zilipotekwa.
Yes.
Funguka. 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 Funguka mzee saidia.
Funguka.
Sasa hivi.
Tayari.
Funguka.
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 Yes.
Sasa hivi.
Ndio.
Njoo saidie. Funguka. Sasa hivi. Mweke nguo vizuri. Vikosi vya mapepo vinaachiliwa. Vinaachiliwa. Ule mtandao wa giza. Mtandao wa giza.
Ndio.
Funguka kwa jina la Yesu.
Yes.
Funguka.
Ndio.
Funguka.
Funguka.
Roho Mtakatifu anarejesha akili za mabinti zilizopotea.
Funguka. Ndio. Yes.
Lete, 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 lete. Moto unawaka.
Unawaka.
Inamvalisha Roho Mtakatifu kama vazi. Kamata nguvu za giza. Waka moto. Waka moto.
Yes.
Waka moto.
Ndio.
Waka moto. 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 Sasa hivi Kila uchawi.
Tayari. Ndio.
Kila uchawi.
Tayari.
Kila uchawi. Kila uchawi. Kila uchawi.
Waka moto.
Ng'oka kwa jina la Yesu.
Yes, tayari.
Maroho ya kichawi.
Yes.
Haya majoka.
Yes.
Haya majoka.
Yes.
Haya majoka.
Yanawaka.
Haya majoka.
Yanaungua.
Waka moto.
Waka moto.
Sasa hivi.
Waka moto.
Ndani ya mwili huu.
Waka moto.
Ndani ya mwili huu.
Waka moto.
Ndani ya mwili huu.
Waka moto.
Ndani ya mwili huu. Ndani ya mwili huu. Ndani ya mwili huu. Chomoka.
Waka moto.
Ninakupiga.
Yes.
Fire.
Ndio. Wewe nyoka.
Yes.
Wewe nyoka.
Yes.
Ndani ya mwili huu.
Ndio.
Wewe nyoka.
Yes.
Ndani ya mwili huu.
Yes.
Wewe nyoka.
Wewe nyoka.
Ndani ya mwili huu.
Toka.
Waka moto.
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 By power, by force.
Yes.
Ninakukomandi.
Yes.
Ondoka kwa jina la Yesu.
Yes.
Ninapiga shot.
Yes.
Ninapiga shot.
Yes.
Nyota kwenye mikono ya Daudi.
Ndio.
Waka moto.
Waka moto.
Waka moto.
Waka moto.
Waka moto.
Waka moto.
Sasa hivi.
Yes.
Nyota zilizoibiwa.
Ndio.
Nyota zilizoibiwa.
Yes.
Nyota zilizoibiwa.
Ndio.
Nyota zilizoibiwa.
Yes.
Nyota zilizoibiwa.
Ndio.
Waka moto.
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 Vile vifungo vilivyokamata maisha ya kijana huyu.
Yes.
Achia.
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 Tayari.
Maroho machafu yanaondoka kwa jina la Yesu.
Yes.
Kila utawala wa mapepo.
Ndio.
Utawala wa mapepo.
Yes.
Utawala wa mapepo.
Ndio.
Utawala wa mapepo.
Yes.
Utawala wa mapepo.
Ndio.
Utawala wa mapepo.
Yes.
Chomoka uende.
Chomoka.
Chomoka uende.
Chomoka.
Chomoka uende.
Sasa hivi.
Aga sasa hivi.
Aga.
Nenda ndani ya binti huyu.
Aga.
Roho ya madeni.
Aga.
Roho ya madeni.
Aga.
Roho ya madeni.
Aga.
Roho ya madeni.
Aga.
Roho ya madeni. Nakukemea. Nakukemea. Waka moto.
Waka moto.
Waka moto. Waka moto. Waka moto. Kwenye mikono yake. Waka moto. Kwenye mikono yake. Waka moto. Waka moto. Jina la Yesu. Namtuma Roho Mtakatifu.
Ndio.
Namtuma Roho Mtakatifu.
Yes.
Ninakuvalisha Roho Mtakatifu kama vazi.
Tayari.
Mikono iliyofungwa. Mikono iliyofungwa.
Ameshuka.
Nyota zake.
Ameshuka.
Nazivuta.
Tayari.
Nazivuta.
Zinavutwa.
Na nyota zake.
Zinavutwa.
Nazivuta.
Zinavutwa.
Njoo kwa jina la Yesu. Sasa hivi.
Yes.
Mwachie. Peleka kule mbele. Mwachie sasa hivi.
Tayari.
Mwachie.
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 Utawala wa nguvu za giza.
Yes.
Roho Mtakatifu anavunja yale maagano.
Ndio. Yes.
Yale maagano yanavunjika.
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 Mbegu ya kichawi ndani ya mabinti.
Ndio. Yes.
Inang'oka kwa jina la Yesu.
Yes.
Mliofunga ndoa mama wewe.
Ndio.
Mliofunga ndoa mama wewe.
Yes.
Mwachie afanikiwe.
Achia.
Achia ndoa yake.
Yes.
Achia ndoa yake.
Achia.
Achia ndoa yake.
Achia.
Nasema achia.
Achia.
Nasema achia.
Yes.
Nasema achia.
Achia.
Nasema achia.
Achia.
Nasema achia.
Achia.
Mnatembea ndani ya nyumba yake.
Achia.
Chomoka.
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 Chomoka. Chomoka.
Chomoka.
Piga kelele Waka moto.
Sasa hivi. Sasa hivi.
Waka moto.
Sasa hivi.
Waka moto.
Waka moto.
Chomoka.
Chomoka.
Sasa hivi.
Ndio.
Utawala nguvu unapigwa.
Tayari. Wamekamatwa.
Shoka.
Wamekamatwa.
Shoka.
Wamekamatwa.
Shoka.
Wamekamatwa.
Shoka.
Waka moto.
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 Tayari.
Waka moto.
Yes.
Ninakupiga.
Ndio.
Ninakupiga.
Yanapigwa.
Ninakupiga.
Yanapigwa. Yes. Yanapigwa. Tayari. Yanaungua.
Waka moto.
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 Tayari.
Uliyefunga ndoa. Uliyefunga ndoa yake.
Ndio.
Piga sasa hivi.
Pigwa.
Utawala nguvu za giza.
Yes.
Maandiko yanasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme za giza.
Yanawaka.
Wakuu wa giza hili wanakamata ndoa, wanaachia.
Yes.
Waka moto Waka moto.
Tayari.
Waka moto.
Yanaungua.
Ninakutawanya kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zinaachia.
Yes.
Zinaachia.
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 Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Maroho machafu.
Ndio.
Maroho machafu.
Ndio.
Maroho machafu.
Achia.
Maroho machafu. Laluka. Laluka kwa binti sasa. Sasa hivi.
Tayari.
Nakupiga joka.
Tayari.
Nakupiga joka.
Yanapigwa.
Nakupiga joka.
Yanapigwa.
Nakupiga joka. Nakupiga.
Yanapigwa.
Waka moto. Waka moto. Waka moto.
Waka moto.
Utawala wa machoka.
Yes.
Unalaluliwa kwa jina la Yesu. Anga la mapepo.
Ndio.
Anga la majini.
Tafuteni nguo.
Watumishi wa kike wako wapi? Funga nguo vizuri. Funga nguo vizuri.
Yes.
Nina shida kuondoa maroho machafu ndani ya mwili huu.
Tayari.
Nani amekuleta hapa?
Mmekamatwa.
Nani amekuleta?
Mmekamatwa.
Nani amekuleta?
Tayari.
Waka moto.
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 Ndani ya tumbo. Ndani ya tumbo.
Yes.
Unalipuka.
Yes.
Ndani ya tumbo.
Tayari.
Ndani ya tumbo.
Inalipuka.
Ndani ya tumbo.
Inalipuka.
Ndani ya tumbo.
Inalipuka.
Ndani ya tumbo.
Moto umepenya.
Waka moto.
Moto umepenya.
Waka moto.
Moto umepenya.
Waka moto.
Moto umepenya.
Sasa hivi.
Yes.
Ule uchawi Mliofunga kwa binti huyu.
Yes.
Waka moto.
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 Maroho ya uharibifu.
Hey.
Maroho ya uharibifu.
Ndio.
Ng'oka wende.
Yes.
Ng'oka wende.
Ng'oka.
Unalala nayo usiku.
Hey.
Unamzalisha machoka.
Yes.
Unamzalisha majini.
Tayari.
Waka moto.
Yes.
Waka moto. Waka moto. Vijana wa kusaidia wako wapi? Waka moto. Saidia tu vijana, saidia, saidia, saidia.
Tafuteni nguo mumfunge, mumfungeni nguo.
Yes. Haraka haraka haraka, msako msako, shika mkatumishi.
Ndio.
Mwinue, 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 mwinue. Sasa hivi. Sasa hivi. Binti wa kufunga yupo? Peleka kule mbele haraka haraka.
Yes.
Majeshi. Majeshi ya pepo wachafu. Majeshi ya pepo wachafu yanang'oka.
Yes.
Yanang'oka.
Yes.
Kwenye maisha ya mama huyu.
Yes.
Kwenye maisha ya mama huyu.
Ndio.
Ng'oka.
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 Damu ya Yesu.
Tayari.
Damu ya Yesu tembea.
Yes.
Sasa hivi. Kila maandiko mabaya mlioandikia. Inua mikono yako juu kabisa namna hii. Inua mikono yako juu. Funga macho, inua mikono yako juu. Funga macho. Mimi sijui nini ambacho kimekuwa ukuta kwenye maisha yako.
Yes.
Mimi sijui nani aliyewekeza giza.
Nani?
Mimi sijui nani aliyewekeza giza. Sijui nani ameiba nyota zako. Sijui nani ameiba ndoto zako.
Yes.
Kila siku unarudisha nyuma.
My God.
Unaota mandoto mabaya kila siku.
Yes.
Inua mikono yako, sema ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninavunja.
Ninavunja.
Ule mkataba.
Ule mkataba.
Na maroho machafu. Sema ninavunja.
Ninavunja.
Anza kuvunja kwa jina la Yesu. Maroho machafu. Ninayavunja. Ninayavunja. Roho za madevu. Ninavunjika. Vunjika. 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 Vunja. Roho machafu. Vunja. Roho za magonjwa. Roho za magonjwa. Roho za magonjwa. Roho za magonjwa. Vunja, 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 vunja. Popote pale walipokufunga, popote pale walipokufunga, mikataba yao, laana zao zinavunjika, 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 zinavunjika. Haya, weka mikono juu, anza kuwatupia moto, tupa moto namna hii kwenye kambi ya maadui, hadi kule nyuma, tupa moto, tupa moto, tupa moto, tupa moto sasa hivi. Aliyelaani maisha yako, aliyefunga baraka zako, haya, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto kwenye kambi ya adui zako, peleka moto kwenye kambi ya adui zako, wanawaka moto, waka, washa, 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 moto, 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 msaidie, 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 washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, wanalipuka, wanalipuka, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto.
Za wachawi.
Sasa hivi zinalipuka, zinalipuka,
Zile ngome za maadui, zile ngome za watesi, za watu wa giza. Lipua, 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 lipua moto, washa moto, lipua, lipua.
Nataka nisikie watu wakiimba Yesu ni sababu, Yesu ni sababu, Yesu ni sababu ya mimi kuishi. Yesu, Yesu ni sababu, Yesu, Yesu ni sababu, Yesu, Yesu ni sababu ya mimi kuishi. Oh, Yesu, Yesu ni sababu, Yesu, Yesu ni sababu, Yesu, Yesu ni sababu ya mimi kuishi. Oh, Yesu, Yesu ni sababu, Yahweh, Yesu ni sababu, Yesu ni sababu ya mimi kuishi. Oh, Yesu, Yesu ni sababu, Yahweh, Yesu ni sababu Yesu ni sababu. Yesu ni sababu. Yesu ni sababu. Yesu ni sababu ya mimi kuishi. Yesu, Yesu ni sababu. Yesu, Yesu ni sababu. Yesu ni sababu ya mimi kuishi. Nirejeshe furaha ya wokovu. Inua mikono yako juu. Yesu, nafsi yangu yakutamani. Hadi kule nyuma, inua mikono yako juu. Yes, Lord. Nirejeshe furaha ya wokovu. Yesu, nafsi yangu yakutamani. Tamka maneno haya. Nirejeshe, nirejeshe furaha ya wokovu. Yesu, nafsi yangu yakutamani. Oh, nirejeshe, nirejeshe furaha ya wokovu. Yesu, nafsi yangu yakutamani. Pale nilipoumizwa, nirejeshe Bwana furaha ya wokovu wako. Nirejeshe Bwana furaha ya wokovu. Yesu, nafsi yangu yakutamani. Ulipoteswa na magonjwa uone pa kutokea. Nirejeshe furaha ya wokovu. Yesu, nafsi yangu yakutamani. Ndugu jamaa wakikukimbia ukibaki peke yako, mwambie Yesu rejeshe. Nirejeshe furaha ya wokovu. Yesu, nafsi yangu yakutamani. Inua mikono yako. Ule mtandao wa mapepo, mtandao wa majini, mtandao wa mashetani, Sasa hivi tunaulalua
Wa mapepo, wa majini, wa mashetani. Sasa hivi tunaurarua
kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Naomba mwaga hapo tuone ni nini. Jackson, mwaga hapa peupe watu wakiwa wanaona.
Yes. Yes.
Sogea hapo, mwaga chini.
Yes.
Tawapi?
Hivi kama ulivyosema pale katika ile nini mtaa wa Masaki pale.
Mmeshuka mkalikuta daraja.
Ehe.
Daraja mmelikuta kama nilivyotabiri.
Ndio. Ehe.
Mkashuka
Tukashuka tukaingia kushoto.
Kushoto. Alafu
Sasa tulipoenda kwa mbele hivi, nani katibu akasema Mungu anamuongoza kipo kwa nyuma.
Mlipoenda katibu akasema Mungu anamuongoza hapo kwa nyuma. Hebu mpigie makofi mengi kabisa. Ehe.
Sawa, tukaambiwa tukaambia twende turudi. Tulipokuwa tunarudi kwenye ile bango la Masaki kwa hapa chini hapa tukakiona
Mkaona.
Yes, ongeza makofi makubwa tena
Hebu piga makofi mengi kabisa. Hebu kama chukua hiki, shika kule nyuma, hebu onyesha watu vizuri. Unaona kitu kama hicho? Weka, kinapumua, weka chini nani, naona kinatoa moshi ulimwengu wa roho. Miss njoo mama. Ehe.
Na mimi nataka nifungue hapa. Njoo. Njoo hapa mamangu. Sogea kwa huko. Nisikilize. Tegu hili limekuja kwa mambo mawili tu. Linataka damu, lakini pia utajiri wa familia yote upo humu ndani. Ndio maana huwa mnaanzaga vizuri sana. Mnajenga, mnaanza vizuri, wengine wakupata kazi, wengine wako nini, wako nini, wako nini. Mwisho wa siku wote wanarudi chini. Kweli si kweli?
Kweli.
Nataka kama kuna uwezo wa kulifungua, tulifungue. Kama sio kufungua, lipasuke. Kuna vitu ndani naviona.
Sasa baba, tulipofika amefungiwa hela benki, ndio maana tumechelewa, akitoa haitoki.
Naam. Amefungiwa hela benki.
Tunataka kioo.
Na kioo kabisa.
Na ndio nataka kujua kama kuna uwezekano wa kufungua, fungua. Kama sio kufungua, tafuta jiwe, vunja huku juu.
Rudi nyuma.
Ni nini hicho? Chana, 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 chana. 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 Hebu ni nini? Hebu mwaga vya ndani. Unaona? Mwaga tena. Unaona? Hebu geuza ile hela. Niweke hapo. Unaona ilivyo nyeusi? Ina maana uchumi wote wa familia ni mweusi kiasi hicho. Umaskini wa familia nzima. Kiachia hapo chini kijana wangu. Naweza msielewe. Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo. Inua mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu. Roho ya umaskini ndani ya familia hii. Roho ya umaskini.
Roho ya umaskini.
Ukoo wako unaitwaje? Jina hadi jina la ukoo kasahau. Mama, nimesema ukoo wako unaitwaje?
Baba yako ukoo gani?
Shija. Familia ya babako Shija, ambaye Kurwa ndo baba yenu. Kurwa ndo baba yenu. Ni sahihi?
Ndio.
Kurwa ndo baba yenu. Kwa Kurwa ndo baba yenu.
Babu ndo Shija.
Babu ndo Shija. Huyu Kurwa anayemwona ndo baba yenu.
Ndo baba yetu.
Nataka ni zoom vitu hapa leo.
Amina.
Hebu inua mikono yako juu kabisa. Sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Tego la umaskini.
Tego la umaskini.
Ndani ya ukoo wa Shija.
Ndani ya ukoo wa Shija.
Aliyeleta.
Linapigwa.
Haya, washa moto.
Inawasha moto.
Washa moto.
Inawasha moto.
Washa moto.
Inawasha moto.
Washa moto.
Inawasha moto.
Yeyote yule.
Inawasha moto.
Yeyote yule. Aliyeleta uchawi.
Inawasha moto.
Uchawi.
Inawasha moto.
Uchawi.
Inawasha moto. Inawasha moto.
Epuka. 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 Jina la Yesu. Njoni. Kuanzia sasa hivi yale maafa yote na zile roho za mauti zinaondoka. Ninabadilisha yale mabaya na kuyafuta, na kuanzia leo naandika baraka tele kwa jina la Yesu. Roho za umaskini kwamba atakataliwa na watu wote katika familia kina Shija, ninazifuta, ninazifuta kwa damu ya Yesu. Ninabadilisha mabaya na yanakuwa mazuri. Hebu piga makofi mengi kwa jina la Yesu.
Amen.